Wewe ni msafiri ambaye safari yako ni ya daima, unaendelea nayo, inaendelea, haikomi. Na safari hiyo ina nyenzo zifuatazo. Kwanza kabisa, usafiri, kipando unachokitumia katika kusafiri, katika kuyakata hayo masafa ya kuiendea safari hiyo ni nyenzo mbili. Nyenzo ya kwanza ni mchana na nyenzo ya pili ni usiku. Kila unapokuja mchana ukapita, umekusafirisha masafa marefu sana ya kuelekea katika safari yako. Ukipita ukaingia usiku kadhalika, unakusogeza, unakata masafa ya kwenda katika safari hiyo. Unakwenda, unakwenda tahamaki, itafika siku ya masiku, unafika katika mwisho wa kituo cha tatu, unaingia kituo cha nne ambacho kinaitwa ni marhalatul qabri, ni kituo cha kabrini. Hicho kituo pia ni kirefu zaidi. Angalia katika vituo hivi kuna jambo muhimu la kuzingatia. Kituo cha kwanza cha kutungwa mimba, tangu wakati wa 0 mpaka miezi 4 na siku 10 ndiyo kituo cha kwanza cha safari hiyo. Ni kifupi ukilinganisha na kituo cha pili ambacho unaanzia miezi 4 na siku 10 mpaka miezi 9. Utaona kwamba masafa yaliyoko hapo ni marefu zaidi, takriban ni miezi 5. Hapa ni miezi 4 na siku 10, hapa ni miezi 5. Lakini baada ya hapo sasa, anapoingia duniani mtu, aidha ishi mwaka mmoja ni mrefu kuliko miezi 5, aidha ishi miaka 2, aidha ishi miaka 10 au 20 au 50 au 100, itakavyokuwa ni kirefu zaidi kuliko kile kilichotangulia. Lakini sasa kituo cha kaburini pia ni kirefu zaidi. Mfano mzuri, tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwaka wa 11 Hijri ndipo alipoweza kutoka duniani kurejea kwa Mola wake akiwa na miaka takriban 63. Leo hii tunapoishi tuko mwaka 1445, takriban miaka 1300 na zaidi yuko katika ulimwengu wa hayatul barzakh. Utaona kwamba muda huo ni mrefu zaidi kuliko miaka 63 aliyoishi. Mababu zetu waliopita ambao tunawajua na wengine hatuwajui, muda aliokaa katika maisha ya barzakh ni mwingi ukilinganisha na muda ambao waliishi duniani. Kwa hivyo, kwa ufupi, kituo hiki pia ni kirefu kuliko hicho ambacho tutaingia cha nne, kitakuwa ni kirefu kuliko hiki ambacho tunaishi kwa sasa. Lakini kituo cha mwisho ambacho ni cha tano, ambacho ni siku ya Kiyama, ambacho ni kufufuliwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hicho ndicho kitakuwa ni kirefu zaidi kuliko kingine chochote, kwa sababu akhira haina mwisho. Imam Bukhari katika kutilia sura, watu wajaribu kuitathmini akhira ikoje, akasema lao ingetokea mbingu na dunia kukajazwa ulezi, ikawa kila baada ya miaka 100 anakuja ndege anadonoa punje moja ya ulezi, kila baada ya miaka 100 ulezi huo itafika wakati utaisha, uliojaa kati ya mbingu na ardhi, lakini akhira haitoisha. Hii ni kuonyesha kwamba hicho kituo ndio cha milele, na ndio hapo utaona ukisoma ndani ya Qur'ani tukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaelezea majuto ya mwanadamu atakayojuta, miongoni mwa majuto atakayojuta siku ya Kiyama, atasema ya laitani qaddamtu li hayati. Atalalamika akijilaumu akisema ya laiti ningejitahidi nikatanguliza kheri kwa ajili ya maisha yangu. Nini kilicho hapo? Pointi iliyopo hapo ni kwamba hakusema ya laitani qaddamtu fi hayati, kwamba ole wangu, ya laiti ningeandaa katika wakati wa uhai wangu. La, hakusema hivyo Allah. Kwa mwanadamu baada ya kuona ukweli kuhusu maisha ya hayo atakayokuwemo, atalalamika kwamba lo, kumbe kule nilikuwa bado sijaanza maisha, hivyo ningetumia vizuri muda ule nikaiandaa kheri kwa ajili ya maisha ya uhakika yaliyo mbele yangu. Ya laitani qaddamtu lihayati. Kwa nini? Kwa sababu sisi bado hatujaanza maisha, bado tuko safarini, bado tuko manake katika kuigiza maisha, hatujaanza maisha, bali tuko katika mfano wa maisha, maisha halisi yako akhera. Ndio ikawa kwamba Anasema ya laitani qaddamtu alhayat. Kwa hivyo katika safari hiyo, kwa kawaida safari hiyo ya kurejea kwa Allah, mja anatakiwa arejee kwa Allah ili afanikiwe, arejee kwa Allah akiwa amesalimika, kama alivyosema Allah kwamba asema yauma la yanfa'u mal wala banun, siku hiyo ni siku ambayo hayatofaa kitu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamkutana Allah akiwa na moyo uliosalimika na dhambi, huyo ndiye atakuwa amefanikiwa. Sasa safari hiyo mwanadamu ili aende kufanikiwa, lazima aende moyo wake ukiwa umesalimika. Unafanyaje? Lazima ufanye maandalizi kamili katika maisha haya. Sasa katika kuyaandaa maisha hayo, katika safari hii ili ufike salama, kuna maadui wakuu wanne kwa ujumla, lakini hasa hasa kuna maadui watatu hasatan. Wanne ni wapi? Kwanza kabisa, adui wa kwanza an-nafs, ni nafsi. Adui wa pili ni shaitan. Adui wa tatu ni kafiril muharib, ni kafiri anayepiga vita Uislamu. Na adui wa nne na mwisho ni munafiki. Katika maadui hawa wanne, wanachuoni wamehusisha hasa maadui watatu ndio hatari zaidi kwa Muislamu, na hawa watatu pia wanazalika katika kitu takriban vitu viwili. Katika nafsi ya mwanadamu mwenyewe ni vitu viwili, an-nafs wal hawa, nafsi na matamanio, na adui watatu ash-shaytan. Hao ndio maadui wakuu ambao kwa leo tutawaongea zaidi katika maudhui hii ya leo, kwamba hao ni kizuizi kikubwa katika safari ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo maadui hao wanamkalia mtu kwa namna yoyote wamtoe katika malengo, na hivyo asifanikiwe katika safari yake ndefu, na asipofanikiwa katika safari hiyo amepata hasara ya kudumu. Allah aliposema qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwal khusranul mubin. Allah sema kwamba, sema waambie Muhammad kwamba wale waliopata hasara ya kweli ni wale waliozitia nafsi zao hasara na watu wao siku ya Kiyama, na hiyo ndio hasara ya wazi. Hasara nyingine zote zina mbadala, hasara nyingine zote zina fidia, lakini hasara atakayoitia mwanadamu nafsi yake siku ya Kiyama, hiyo ni hasara isiyokuwa na mbadala. Sasa mwanadamu ili aweze kufanikiwa lazima awe na maarifa kamili dhidi ya adui zake, ili ajue namna ya kupambana nao, kwa sababu adui usiyemjua ni vigumu namna ya kupambana naye, kwa sababu kila utakapojaribu kupambana naye itakuwa ni vigumu, kwa sababu humjui na hujui utapambana naye vipi. Sasa ndugu zangu katika imani, maadui hawa watatu hasa waliokusudia kwa leo kuongea katika muhadhara huu, kwanza kabisa ni adui ambaye ni nafsi, ambaye ndiyo tutakayemuongelea zaidi katika maudhui yetu ya leo. Ndugu zangu katika imani, huenda mwanadamu akawa na dhana katika maisha yake kwa kumuona yule ambaye pengine wanakwaruzana katika mambo ya maisha, pengine yule ambaye hamkalii vizuri katika shughuli zake, pengine yule ambaye anamtangazia uadui au vita, akajua kwamba huyo ndiye adui wake mkubwa, na akasahau na kughafilika kwamba adui mkubwa wa mwanadamu ni nafsuhu alladhi baina jambaihi, ni nafsi yake iliyo katikati ya mbavu zake. Uadui wa nafsi unakuja kwa sababu adui mwingine yoyote huenda akakukatisha na baadhi ya maslahi yako ya kidunia, lakini adui huyu atakukatisha na akhira yako ambaye ndiyo mtaji wako pekee. Ndugu zangu, mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala alitaja aina za nafsi pale aliposema kwamba nafsi ina sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ni nafsul mutmainna, nafsi Iliyotulizana. Na hiyo nafsi imetajwa kwa kusifiwa kama tutakavyoona huko mbele, imetajwa kwa wema. Lakini mwanadamu katika nafsi hiyo hiyo ina sifa nyingine, nafsul amara, nafsi inayo ambayo daima inaamrisha uovu. Na sifa ya tatu ya nafsi ni nafsul lawama, nafsi inayojilaumu. Ama aina ya kwanza nafsul mutmainna, wanaipata khawasu nas, watu maalum, na ni wachache katika wanadamu, na si rahisi kufikia katika daraja hilo isipokuwa baada ya kupitia katika vikwazo na vizingiti vya aina mbalimbali na kujipinda kupambana na nafsi. Kwa sababu sifa ya nafsi, kwanza lazima tuelewe ndugu zangu kwamba mwanadamu dhidi ya nafsi yake anatakiwa awe kama mshirika aliyeshirikiana na mtu asiyekuwa mwaminifu. Ikitokea pengine una biashara, pengine una kazi ulionayo, una mtu mnashirikiana, mna ushirika pamoja, lakini yule mshirika wako sio mwaminifu, unamjua kabisa kwamba huyu nisipokuwa makini siambuli chochote, atanidhulumu, ataninyang'anya. Sasa unavyokuwa naye ukiwa makini, nafsi yako unatakiwa uwe zaidi ya huyo, na hilo ndio gumu kwa walio wengi. Maskini, bahati mbaya, wanadamu wengi na Waislamu hasatan tunaziangalia nafsi zetu kwa kuziridhia, na tunaambiwa, kanuni inatuambia man nadhara nafsihi biaini ridha faqad ahlaka, yeyote atakayeangalia nafsi yake kwa jicho la kuiridhia, akaiona ni mahala salama, akajiona yeye alivyo anafaa, nafsi yake inafaa, akaelekeza lawama kwa wengine na kuangalia wengine, nafsi ameiangamiza, hawezi kusalimika, sababu nafsi ni mbaya sana kuliko chochote. Mangapi tunayafanya tunayajua kabisa, mangapi tunayaacha wakati tunajua kuyaacha ni hasara, si kingine isipokuwa nafsi. Hata hivyo shetani hawezi kupata nguvu ya kutumaliza kama si msaada wa nafsi zetu zinazotuamrisha uovu. Kwa hiyo ilivyokuwa hivyo ndivyo mwanadamu atafikiaje kwenye nafsul mutmainna? Sharti apambane mapambano ya kweli na nafsul ammara, akatae, aiangalie kwa kuitambua kwamba ni adui wake mkubwa, na hapo ndipo ataweza kufanikiwa. Ndipo mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah ta'ala akasema, wa amma nafsul amara fahiya al-madhmuma, ama nafsi inayoamrisha uovu ni nafsi ambayo inashutumiwa siku zote, haikubaliki. Fa innaha allati ta'muru bikulli su, hiyo ndiyo hasa inayomchochea mwanadamu na kumwamrisha kila uovu. Na hiyo ndiyo aliyesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hufatin nari bishahawat, kwamba moto umezungushiwa matamaniwa, nafsi inatamani mambo mabaya mabaya. Ukija kupima kipimo kizuri, angalia vitu vyenye shubha ambavyo havikubaliki kwa mujibu wa sheria, ambavyo vimeharamishwa, ambavyo vinapelekea kumwangamiza mwanadamu. Halafu kwa upande wa pili angalia namna gani watu wanavyovipenda na kuvikimbilia. Utaona umma mkubwa unakimbia kwa gharama ya muda, wakati mwingine na mali, wakati mwingine na nguvu, lakini mwanadamu havihudhurii. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ya amara yenyewe daima huamrisha kila maovu, na hiyo ndio inavutiwa hivyo vitu ambavyo vinapelekea watu kuingia motoni. Sasa mwanadamu asipojua hatari ya nafsi hii, yeye ataona nafsi yake inataka, ngoja airidhishe, anafuata tu, ikitaka anakwenda, ikitamani anakwenda. Kwa kumbe katika kwenda ndio hatari yake. Sasa matokeo yake inamwangamiza. Na wa hadha min tabi'atiha, na hii ni katika asili ya nafsi hiyo kuamrisha kila uovu. Illa man wafaqaha Allah wa thabbataha wa aanaha, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataisaidia nafsi yake na kuiwafikisha. Fama takhallasa ahadun min sharri nafsihi, haitotokea yeyote akajinasua na shari ya nafsi yake, Allati ta'muru bikulli su, ambayo inamwamrisha kila ubaya, illa bitawfiqi llah lah, isipokuwa ataweza kufanya hivyo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala alivyoisifia katika jumla alivyoisifia, alisifia Allah akisema inna nafsa la amaratun bisu, kwamba hakika nafsi daima huamrisha maovu. Na lazima tutambue hivyo kwamba yenyewe hasa asili yake na daima huamrisha mtu maovu. Utaona mtu kama amelala usingizi, ikifika nyakati za karibu na alfajiri, nyakati ambazo zinaitwa ni waktu sahar, ni wakati wenye baraka kubwa sana, ni wakati ambao una kheri kubwa sana. Wakati huo ndio nafsi ndio kwanza hutaka uzidi kupumzika. Kila ukitaka kuinua kichwa kwambia bado wakati upo, endelea kupumzika. Inakwenda hivyo mpaka alfajiri inaingia, mtu ajikuta tayari hana muda tena wa kuinuka wala kupata raka moja, kupata dhikri na istighfar. Wakati huo ndio wakati ambao ni mubaraka katika nyakati za usiku. Lakini pia huenda mbali, huenda ikafika wakati mwanadamu ikafika hata alfajiri akawa amesikia pia uzito, akashindwa kuswali swala ya jamaa. Nafsi kumwambia bwana, si swala ni swala tu, utaswali hata nyumbani, almadi uswali tu. Kumbe mwanaume kaamrishwa aswali jamaa msikitini, lakini pia swala alfajiri ndio yenye fadhila kubwa zaidi. Lakini pia inaweza ikaenda mbali, hata hiyo swala yenyewe ya kuswali nyumbani akaiswali karibu unajua kutoka, si muda bado upo tu, anajipa imani muda bado upo tu. Hiyo ni nafsi, ndio kazi zake inazofanya hivyo. Matokeo yake anaswali swala wanafiki aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tilka salatu almunafiqin, hizo ni sala ya wanafiki, yanamuna anha hatta idha kana ash-shamsu baina qarnay shaytan qama fanakaraha, kwamba hizo ni swala za wanafiki ambapo mtu analala mpaka jua linapokuwa kati ya pembe za shetani, kwa maana linapokuwa linaanza kuchomoza anainuka anazidonoa kama kuku anavyodonoa, eti anaswali. Kumbe swala yenyewe ndio hiyo ya kiunafiki nafiki. Nini? Shari kubwa ni nafsi. Kwa hiyo ndugu zangu, si rahisi isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuweza kupambana na nafsi hiyo na akawa ameishinda. Na kwa nini? Kwa sababu nafsi daima huamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa yule atakaye mrehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ndugu zangu katika imani, akaendelea kusema mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwamba waqad imtanna Allahu subhanahu wa ta'ala al-insan bihataini an-nafsain. Kwa kawaida Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani mwanadamu, amempa majaribio mwanadamu kwa nafsi kuu mbili, al-amara wal-lawama. Nafsi inayomwamrisha uovu Allah ameijalia ni mtihani kwa mwanadamu, lakini pia nafsi yenye kujilaumu pia Allah subhanahu wa ta'ala amemjaribu nayo mwanadamu, lakini pia akamkirimu mwanadamu Allah kwa nafsi almutmainna, ambayo kwa hakika utashangaa kwamba ni nafsi hiyo hiyo moja, lakini nafsi hiyo hiyo moja ndiyo amara bisu, lakini nafsi hiyo hiyo moja wakati mwingine ndiyo inakuwa mutmainna, lakini hiyo hiyo nafsi moja ndiyo inakuwa allawama. Kwa nini? Ni katika mazingira tofauti. Nafsi hiyo hiyo itakapokuwa imeachiwa, itakapokuwa haikufuatiliwa, itakapokuwa imeendekezwa na kutiiwa, itakuwa amara bisui. Mwanadamu siku zote itamwandaa na kumweka katika maovu, na hivyo ajikute siku zote ni mwenye kutii nafsi yake, na ilihufika wakati mpaka akawa ameiabudu nafsi yake. Na hapo ndipo aliposema Allah, araaita man ittakhadha ilahu hawa, je, humuoni yule ambaye amemfanya Mungu wake ni matamanio yake, ni nafsi yake? Wa adallahu Allahu ala ilmi, ikifika wakati ule ndipo Allah humwachia kupotea mtu huyo hata kama ana ilmu. Usishangae kumuona mtu anaweza kusoma aya ya Qur'an akaifasiri, akasoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu akaifasiri, lakini ana uwezo mkubwa wa kielimu, lakini pamoja na hayo anafanya mambo hayafai wala hayalingani na elimu yake. Kwa nini? Kwa sababu kosa lilipo si pahala pengine, kosa lilipo ni tatizo limeanzia kwenye nafsi. Atakapoitii na kuiabudu na kuiendekeza ikawa ndiyo kipaumbele chake kinachofuatia, Allah anamwachia kupotea hata kama ana ilmu. Na mara nyingi watu hujiuliza wakasema, Fulani uangalie anayofanya hafai, angalia hata elimu alionayo, ni mtu ana elimu lakini anayofanya hafanani. Hapana. Anapokuwa mtu ameiabudu nafsi yake, Allah anamwachia kupotea hata kama ana elimu. Lakini vile vile ndugu zangu, inapokuwa mwanadamu amefanya maovu lakini baadaye nafsi imekumbuka baada ya kufanya ikajilaumu, hiyo angalau ina unafuu kwa kiasi fulani, kwa sababu atakumbuka tauba na kurejea kwa Mola wake. Lakini vile vile nafsu mutmainna ni nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa anayemtaka katika waja wake, na ni wachache katika waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mwanachuoni ameendelea kusema Ibn al-Qayyim kuzungumza kuhusu nafsi, akasema amma nafsi al-amaratu faja'ala ash-shaytanu qarinuha, ama nafsi inayoamrisha uovu daima ni nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtahini mwanadamu kwa nafsi hiyo pale alipojalia shetani ndiye rafiki wake wa karibu, wa sahibuha alladhi yaliha, na ndiye mwenzake, ndiyo rafiki yake ambaye yuko karibu naye, anaishi naye akiwa jirani yake. Fahuwa yaiduha wa yumanniha, shetani hubaki nafsi kama hiyo al-amaratu bisu, anaiahidi ahadi chungu mzima za raha, za starehe, za kufurahi, za kuridhisha nafsi yake, lakini na kuitamanisha. Lakini Allah anasema daima, anasema wama yaidu shaitani illa ghurura, shetani siku zote hamwahidi mtu ahadi isipokuwa ni za kumghuri tu, wala hamtamanishi isipokuwa kumtamanisha matamanio ambayo hayana ukweli ndani yake. Na siku ya Kiyama shetani atasimama akimsuta mwanadamu, akimsimanga mwanadamu. Mwanadamu atakapolalamika mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na shetani kumpoteza, yeye atasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq, msidanganye nyewe wanadamu, mlipewa akili kuliko viumbe wengi katika aliwaumba Allah, lakini fahamuni kwamba Allah aliwaahidi ahadi ya kweli, akawaahidi janna, akawaahidi malipo mema, akawajulisha kwamba maisha mlio katika dunia ni maisha ya mpito, ni mafupi sana, si maisha halisi, ni maisha ambayo ni bandia. Pale aliposema wama alhayatu dunya illa laibu wama hadhihi alhayatu dunya illa laibu wa lahu, sema si chochote si lolote maisha ya dunia isipokuwa ni mchezo, ni upuuzi. Wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Kwa hiyo akasema Allah alikuahidini ahadi za kweli, kawaletea mitume, kateremsha vitabu, mkabainishiwa kila kitu, mkakataa. Hamkujali vitabu, hamkujali mitume, hamkujali miongozo ya Allah. Lakini angalieni, wa wa'adtukum, mimi nikawaahidi ahadi za uongo, fa akhlaftukum, nikaenda kinyume na ahadi zangu. Ahadi zangu ni kuwatamanisha tu, ni kutamanisha nafsi zenu tu, ni kuwapambia tu, si kuwaletea mtume wala vitabu. Mimi nilikuwa ni kuwatamanisha tu, nyie mkanifuata. Hivyo mlifata kijinga. Fala talumuni falumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni nyie nafsi zenu kwa ujinga wenu. Sikuambia chochote tofauti na kuwapambia tu. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuahidi na kutamanisha tu. Wayakdhif fiha albatil, na huweka katika nafsi ya mwanadamu mambo ya batil ambayo huyaingiza katika moyo wa mwanadamu. Wayaamuruha bisu, na kuiamrisha nafsi yake maovu. Wayuzayinuhu laha, na huyapamba maovu kwa nafsi yake mwanadamu, akaona ni mazuri, akaona ni yanavutia, akaona yanafaa, yeye bila kuangalia hatima yake, bila kuangalia nini kitatokea, akaingia mzima mzima katika yale anayompambia shetani. Na matokeo kama hayo humpambia pia, akampa mipango ya muda mrefu kwamba bado yuko hai. Ndio utashangaa katika maajabu ya mwanadamu kwamba mwanadamu alivyo, mwili wake unazeeka. Utamwona mwanadamu mara anaanza kuota mvi, mara viungo vinaanza kudhoofika, mara macho yanapofuka, mara macho yanang'oka, nani meno yanang'oka, mara utasikia sauti inaanza kukwaruza, Mara utasikia mgongo unapinda, mara tahamaki, tabu juu ya tabu. Sasa mwili unazeeka, wakati huo moyo ndio unaanza kuwa kijana. Mwanadamu akianza kuzeeka, uzee ukaanza kumnyemelea, anaanza kuwa na mipango, utadhani bado ana miaka 100 mbele. Hii ni hatari sana. Nini? Shetani anampambia, kumpa matumaini na mipango ya muda mrefu, bado yupo, bado anaishi, kumbe maskini muda wake umeisha. Ndio akasemaje? Kwa hiyo anampambia mipango ya muda mrefu, lakini pia wayuriha albatil fi surati takbaluha wa tastahsinuha, lakini pia humpambia batil katika sura ambayo nafsi itaikubali na kuifanya kwamba batil hiyo ni nzuri, lakini pia wayadhumuha bianwa'i al-amdad al-batil min al-amani al-kadhiba, lakini pia humtilia fikra na matamanio na mipango ya uongo na matamanio yenye kuangamiza. Yastainu alaiha bihawaha, lakini hupata msaada shetani kwa nafsi hiyo kwa matamanio yake na matakwa yake. Matokeo yake mwanadamu anaangamia, mpaka aliposema mwanachuoni rahimahullah Ibn al-Qayyim, wa hiya nafsu wahidatun, hii ni nafsi moja tu, lakini inakuwa katika hali hizo zote, mara iwe ni amaratu bisu, iwe ni mutmainna na iwe ni lawama. Ndugu zangu katika imani, nafsi ya mwanadamu inahitaji kupambana nayo. Haitotokea hata siku moja mwanadamu akafanikiwa kwa kuielekeza nafsi. Lazima uwe na vita kali sana nafsi yako. Lazima ukae peke yako ujiulize katika kila itakachokitaka nafsi yako, ujiulize kwamba je, nini kilicho hatima yako? Nini kitakachotokea baadaye? Una faida gani? Una nini mbele ya Mola wako? Je, nini kitatokea baada ya kufanya hivi? Je, Mola wako atakuwa radhi na wewe au atakuchukia? Amekuamrisha au amekataza? Lakini ameahidi nini kuhusu kitu hicho? Ukiyapata hayo, nafsi upambane nayo na kuikatalia kwamba hapana, kama ni cha kuacha ukiache, lakini pia kama ni cha kheri cha kufanya uilazimishe kukifanya hata kama haitaki nafsi. Na kutokana hapo nafsi itafika wakati itadhalilika na kukufata na kuifanya kitu hicho. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alimgawia mwanadamu matashi ya nafsi na uhuru ili amtie katika mtihani na majaribio. Ndio hapo kaona tukaachwa huru duniani. Hakuna malaika anayekufuata kulazimisha uswali au usiende kuswali akakutandika bakora. Ha? Ni katika uwanja wa mtihani. Mara nyingi huwa tunatoa mfano tukisema hata kama ikitokea mwanafunzi anasoma, pengine alikuwa akipigwa bakora, akikaripiwa, akifuatiliwa kwa karibu katika kusomeshwa, lakini siku ya mtihani mwalimu humwacha yeye peke yake na mtihani wake. Labda atakachoangalia asifanye udanganyifu, lakini kuhusu anafanya nini, hakuna anayemgusa. Kitakachomrudisha ni nini atakachopata matokeo. Je, amefanikiwa au ameshindwa? Sisi kadhalika duniani hapa tumeachwa tu katika chumba cha mtihani. Tunaona tunafanya, tunaacha, tunakwenda, tunarudi, hakuna ambacho tunafuatiliwa kwa chochote, bali tumeelekezwa tufanye hivi, tukaelekezwa tufanye hivi. Sasa hii ni mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha amila khairan, mwanadamu atakapofanya khairi, fa innahu sawfa yara khairan, ajue kwamba atakuja kuona khairi mbele ya Allah. Wa man amila sharran, na atakayefanya shari, fa innahu sawfa yara sharra, kwa hakika ataiona shari yake. Na hivi ndivyo alisema Allah, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya jema ambalo ni mfano wa punje ya ulezi au mfano wa mdudu chungu ataliona, lakini atakayefanya linalolingana sawa sana punje ya ulezi au mdudu chungu la shari ataliona siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika nafsi ni katika kitu ambacho kinahitaji mwanadamu azinduke nacho, kwa sababu wengi tumekafirika nacho. Mtu usikia nafsi yake ikitamani, anadhani kwamba kuiridhisha kwa kile anachokipa ndio kuifanyia kheri, kumbe wakati huo huo ndio kuidhulumu kama ni cha shari. Na siku zote Anaweza akasikia nafsi yake ni nzito katika jambo la kheri, lakini kule yani kuiacha katika hicho kitu ambacho nafsi imesikia ni nzito, akaona kwamba ni kuisaidia, kumbe wakati huo kuisaidia nafsi hiyo na kuilazimisha ikitende kitu hicho, kwa sababu ndio kuna kheri yake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kuta anasema Qur'an ni mwanadamu kuhusiana nafsi yake, kama imfanya uovu au kuacha wajibu, Allah anasema huyo mwanadamu ameidhulumu nafsi yake. Kwa nini? Kaidhulumu nafsi yake kwa kuitia katika maangamivu, aidha kwa kuacha aliyoamrishwa wajibu au kwa kufanya aliyokatazwa katika iliyokuwa ni haramu. Ndugu zangu katika imani, kutokana hayo aliyotangulia, tutaona kwamba katika maumbile ya mwanadamu kuna asili ambayo inamzuia kheri, lakini vile vile kuna asili ambayo inamzuia shari kwa mwanadamu huyo huyo, ambayo kulingana atakavyokaa na nafsi yake ndivyo kutapatikana kimojawapo kikao na nguvu katika aidha kukabiliana na kheri kuitenda au katika kukabiliana na shari kuiacha. Ndugu zangu katika imani, kwa ajili hiyo basi inatakiwa kwa mwanadamu aweze kujinasua kwa kuchukua silaha madhubuti ya kupambana na nafsi yake na shetani kwa kutengeneza imani yake iliyokuwa imara. Imani inatengenezwa vipi? Imani, ndugu zangu, ina nyenzo za kuitengeneza. Hautosema kwamba imani utaijenga kwa tofali, kwa zege, kwa nondo kama tunavyojenga majumba haya. Hapana. Kwa kawaida kila kitu kina nyenzo zake za kuitengeneza, na imani ina nyenzo za kuitengeneza, lakini ina maeneo ya kuitengeneza, ina mazingira ya kuitengeneza. Ni vigumu sana ukaitengeneza imani sokoni au ukaitengeneza imani katika viwanja vya lahawi na upuuzi. Hapana, imani inatengenezwa kwa misingi yake ambayo imewekwa. Moja wapo ni kusimama katika kujifunza ilmu kama tutakavyoona wanachuoni wanavyotuamrisha. Ndio hapo tukaambiwa kwamba mwanadamu anatakiwa achukue silaha madhubuti ambayo itaweza kumsaidia katika kupambana mapambano hayo makali dhidi ya nafsi al-amara na shetani rajim, ambapo katika hali kama hiyo imani hiyo itakuwa ni silaha madhubuti ya kumsaidia kupambana na matatizo hayo. Lakini vile vile hapana shaka litakhallus min sharri hadhihi nafsi, ili mwanadamu aweze kujinasua na shari ya nafsi hii, wa yuhammil nafsahu ala ma'rifati llahi bisifatihi wa af'alihi, itakuwa ni kwa kuilazimisha nafsi yake kwenda katika maarifa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika mlango mkuu unaopelekea mwanadamu kuweza kuimarika imani yake ni mlango wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, akasema li ma'rifati llahi ta'ala babani wasi'ani huma awalan at-tafakkur wa ta'ammul fi ayati llahi kulliha والثانية والفقه في معاني أسمائه الحسنى. Sema mwanachuoni kwamba ili mtu apate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo nguzo muhimu sana ya kumwamini, kwa sababu siku zote usiyemjua hutomthamini. Kama hujamjua Allah ni vigumu kumthamini. Leo hii chochote kile ambacho kitakuwa kina thamani au ni kitukufu, kama ukijua utaona ni cha kawaida tu, mpaka siku ukijua ndipo utajua kwamba kina maana kiasi gani, utakithamini kiasi gani. Ndio maana tumesomesha sana maisha ya dunia na starehe zake, tumeambiwa sana maisha ya dunia na starehe zake, lakini pia tumetenda kwa vitendo mara nyingi sana kuhusiana na kuimarisha dunia yetu na mapambo yake, matokeo yake nafsi zetu zikajikita zaidi. Na ndio maana utaona mwanadamu kumwambia toa pesa yako kwa ajili ya kujenga akhera yako, anaona ugumu. Lakini unaweza ukashangaa likasema jambo la kiakhera hapa msikitini, watu wote kama vile hawana shilingi hata moja, lakini katika jambo la kidunia ambalo linauzwa katika hali ambayo si kawaida, yani kwamba linauzwa takriban ni karibu na bure na ni muhimu katika maisha ya wanadamu, utashangaa hao waliotoka msikitini watakavyogombania kitu hicho. Ndio utajua kwamba wanadamu wakoje. Kwa nini? Kwa sababu wamepambiwa, wamefundishwa na kupambiwa na kuelekezwa dunia, wakaijua hasa, ikaingia katika nafsi zao, kwa hivyo wakaithamini. Sasa mtu vipi aweze kumwogopa Allah?
Vipi atamthamini Allah? Vipi ataifanya akhira ni kipaumbele? Lazima awe na maarifa. Sasa ili mwanadamu aweze kuimarisha imani yake katika mambo muhimu, lazima nafsi yake ailazimishe kuwa na maarifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah. Allah tutamjuaje? Haonekani kwa macho, la tudriku al-absar, macho yamdiriki katika dunia hii, haonekani dunia hii, katika dunia. Allah ataonekana akhira kwa waumini, na hii ndio ahadi iliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Lakini katika dunia hatumuoni, macho yamdiriki. Tunamjuaje? Walimaarifati llahi baban wasi'an, ili mtu mjue Allah na hivyo umwogope na kumthamini. Kuna milango mikuu miwili ambayo mwanachuoni Ibn Qayyim anasema ndio milango mipana zaidi. Wa kwanza at-ta'ammul fi ayati at-tafakkur wa at-ta'ammul fi ayati llahi kulliha, ni kuwa na tafakkur, kufikiria na kuchukua mazingatio katika ishara za Allah zote. Anaposema ishara za Allah zote, ishara za Allah ziko aina mbili. Kuna ayatul shar'iyya wa ayatul kauniyya. Kuna ishara za kisheria na kuna ishara za kimaumbile. Ishara za kisheria ni zipi? Ishara za kisheria ni kama aya zilizokuja ndani ya Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazomuelezea Allah, zinazompambanua Allah, ukubwa wake, utukufu wake, uzuri wake, uwezo wake, ambapo zinaelezea kinaga ubaga, ambazo zitaweza kumfahamisha mtu, kumjulisha Allah subhanahu wa ta'ala, akamjua wigo wa upana wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hauna kikomo, ni upana na ni ukubwa na ni utukufu ambao akili ya mwanadamu haiwezi ikaudhibiti, bali tu kwa yale atakayojua basi atosheke na hayo. Lakini vile vile kuna ishara za kimaumbile ambazo ziko wazi mbele yetu, kama jua na mwezi, usiku na mchana, mbingu na ardhi, mabahari, majabali, wanyama, ndege, wadudu, wanadamu, sisi wenyewe maumbile yetu tulivyoumbwa, mfumo wa miili yetu inafanya kazi, pia kuna somo. Bali imekuja aya moja kwa moja Allah akiashiria hilo pale aliposema fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu pia kuna ishara mlivyoumbwa, namna miili yenu inavyofanya kazi, kiasi kwamba anasema hakuna mtambo wowote. Wataalamu wa maumbile ya mwili wa mwanadamu walivyochunguza mwili wa mwanadamu unavyofanya kazi, mambo yanayofanyika katika michakato ya kuchakata vitu mbalimbali. Wewe unachukua tunda unaliweka tumboni mwako, kazi imeisha, hujui kinachofanyika, lakini kuna mchakato unapitiwa mkali sana wa kuchuja, mara umepatikane vitamin, mara upatikane protein, mara upatikane si kitu gani, mara upatikane madini, mara upatikane na hivyo, kila kimoja kinakwenda kwa njia yake na kinafanya kazi yake. Tamaki unasema unafanya kazi yake, sio kazi ya kawaida, lakini humo humo ndio unapatikana afya ya macho, anaangalia anaona. Humo humo kunapatikana afya ya mkono, unaweza kufanya kazi. Humo humo ubongo kufanya kazi, humo humo sikio kusikia vizuri, humo humo mguu kutembea, humo humo ngozi hii kung'ara na mfano wake. Mchakato mkubwa kabisa ambapo mtu wa kawaida hawezi kujua isipokuwa yule aliyesomea ule mfumo kwamba unafanyikaje, anajua kwamba ni kazi gani inafanyika. Lakini mapigo ya moyo, lakini moyo unavyoweza kuchuja hewa chafu inapotaka kuingia ndani ya moyo, kuharibu moyo ule na kuharibu system ya moyo, kuchuja, kutupa hewa chafu na kuingiza hewa nzuri katika muda ambao hata sekunde haifiki kufanya kazi hiyo, kuchuja katika mfumo wa damu, hewa mbaya ikatoka ikatolewa nje, ikaingia hewa nzuri kuleta manufaa. Sio kitu kidogo, ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo afi anfusikum afala tubsirun ni ayatun na kaunia. Sasa ishara hizo kila mtu akiziangalia zinampa kujua haya si mambo yaliyotokea kwa bahati mbaya. Imam Abu Hanifa rahimahullah, ilitokea siku moja anafanya mnakasha na mtu ambaye alikuwa ni mpagani, anakataa juu ya kuwepo kwa Allah, juu ya dini, juu ya imani na kadha kadha. Sasa katika kufanya naye mnakasha akamwambia kitu kidogo kabla mnakasha kuanza, akamwambia bana, kule nimekuta kuna, nimeona maajabu, sema nimeona meli. Meli hiyo ilikuwa ni meli ambayo ghafla imetokea, ina kila kitu. Meli hiyo haina aliyoiunda, imetokea tu ghafla, ikawa meli hiyo inafanya kila kitu, inakwenda Kila kwenye bandari inapakia mizigo, inashusha mizigo, inajiendesha yenyewe, mambo yake yote, kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo automatic inafanya hivyo. Huyu akaambia, wewe mwenda wazimu nini? Wewe uliwahi kuona wapi kitu cha namna hii? Akaambia sasa kumbe hivi ndivyo ilivyo. Huyu akasema ndio. Sasa akasema, je, kwa ulimwengu huu unaoona jua inakwenda usiku kila siku kwa muda utaratibu maalum, usiku unaingia, majira yanabadilika, kila kitu kinaenda, dunia inakwenda kwa nidhamu maalum na kwa utaratibu maalum, katika hali ambayo ni mpangilio wa kina kabisa ambao sio kubabaisha. Unadhani utakuwepo hivi bila muumbaji na mtengenezaji? Kwamba ni vitu vimetokea tu bahati mbaya tu, jua liko mahala pake, mbingu iko mahala pake, ardhi, bahari, kiasi kwamba anasema hii dunia, bahari zinazopatikana na nchi kavu ni kwa kipimo maalum ambacho kiko katika uzi kamili, kiasi kwamba ikizidi kidogo kwenye kipimo hicho, dunia aidha itakuwa maji matupu, au kama itapungua kiasi kidogo, dunia itakuwa udongo mtupu, kutakuwa hakuna tone hata la maji, kwa mpangilio ambao ni madhubuti. Lakini namna utungwaji mimba, namna kuweka roho, namna maisha yanavyokwenda mwanadamu, yote hayo ukiangalia yanakupa kwamba sio mambo ya kwamba ni ya kibahati bahati tu, bali kuna mtengenezaji. Sasa akiyajua mtu mambo hayo ni msingi mzuri wa anapomjua Allah wa kuimarisha imani yake. Sasa imani ikiimarika ndiyo silaha pekee ya kuweza kupambana na hii nafsi al-amaratu bisui inayoamrisha maovu. Ndugu zangu katika imani, baada ya mwanadamu kuwa amemjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile akawa amemjua Allah kwa sifa zake, lakini akamjua Allah kwa matendo yake, lakini akamjua Allah kwa neema zake ambazo kiukweli wengi tunaghafilika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na bahati mbaya alionayo mwanadamu, ikitokea mwanadamu akamiliki neema fulani, huwa haioni tena kama neema kwake, macho yanaangazia ile ambayo hajaimiliki. Lakini wallahi neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu hatuwezi kuzihesabu wala kuzidhibiti, ni neema ambazo hazihesabiki wala hazidhibitiki kwa wingi wake. Tukijigeuza tu katika neema ya Allah, tukitembea tu katika neema za Allah, tukilala tu katika neema za Allah, tukiamka tu kwenye neema za Allah, tukila, tukinywa, tukivuta pumzi, lakini tukiangalia, tukisikia, tukinusa, lakini pia tukigusa, kila aina ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimetuzunguka ni nyingi mno, hazina idadi wala hazina udhibiti wa kudhibiti. Sasa hizo zote kuziangalia kwa umakini mwanadamu akazichunguza, akazitambua, lakini pia akayashuhudia mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Angalieni kwa mapenzi yake kwa waja wake, Allah subhanahu wa ta'ala anawavumilia watu, wanamuudhi usiku na mchana, wanamfanyia mambo makubwa ambayo angekuwa ni mwanadamu ndiye mwenye miliki hiyo, angekuwa wengi amewaangamiza. Lakini wapi, wayafu an kathir, anasamehe mengi, lakini akawaandalia mazingira mazuri ya hewa nzuri, akawaandalia mazingira rafiki yanayokubalika kuishi ndani yake, kawaandalia neema za aina mbalimbali, hewa nzuri ambayo haiwadhuru, lakini kawaandalia vyakula vizuri vitamu, kaandalia maji baridi ya kunywa. Lau angejalia dunia ikawa ni chumvi kali, nani angeweza kuyanywa maji hayo kwa kiu? Unakuja na kiu, maji makali yamejaa chumvi, ukija kuyanywa yanakuwa makali, huyawezi. Lakini katujalia maji ya baridi ambayo tunaweza kunywa kukata kiu yetu. Lakini katujalia matunda aina mbalimbali, katujalia uwezekano wa neema mbalimbali ambazo zinaonekana zisizoonekana. Lakini pia kwa hayo akawa mwanadamu ameamua kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na shauku ya kuweza kurejea kwa Allah na kuliwazika na Allah subhanahu wa ta'ala na kufata amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake na kumshukuru juu ya neema zake na fadhila zake mbalimbali, hata yakuna Allah wahdahu huwa maabuduhu wa ilahahu, kitendo ambacho kitamfikisha mpaka awe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mahbubuhu, ndiyo kipenzi chake, wa ilahahu, na ndiye mwabudiwa wake, wa ghayatu matlabihi, na mpaka ikafika mwanadamu akawa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye matakwa yake pekee ambaye ameyalenga. Wa ayuhaqiqa qawlahu ta'ala, akawa ameikamilisha kauli ya Allah aliposema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, kwamba tunakuabudu wewe peke yako na wewe ndio tunakuomba msaada. Ndugu zangu katika imani, wala al-abd ayutahhira ajz nafsihi wa dhillaha baina yaday rabbiha, ni juu ya mja ili aweze kusalimika atwahirishe ajizi ya nafsi yake na udhalili wa mbele ya nafsi yake, mpaka idhalilishe mbele ya Mola wake ambaye ameiumba nafsi yake na kuisawazisha. Wa at'amaha wa sakaha, na ambaye ameilisha na kuinywesha, hata takuna nafsahu, mpaka afikie nafsi yake iwe mutmainna. Akiyafanya hayo akajitahirisha hivyo, nafsi yake sasa ndio itakuwa mutmainna. Wa hatta yasduqu fiha qawluhu ta'ala, hapo ndipo itasadikika kwake kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Hatua ya mwisho, mzunguko wake wote, atakapokuwa amejinyima yale nafsi inayotaka. Kwa kawaida nafsi inataka yale ambayo yanaonekana mazuri kwa upande wake ya kutamaniwa. Sasa ikifika wakati mwanadamu haya amejinyima, akailazimisha, akaipeleka kwa Mola wake, akaitiisha, ikarejea kwa Mola wake, akaikatalia kwa kile anayotaka, lakini pia akailazimisha kwa yale anayokataa ambayo yana kheri ndani yake, hufikia wakati ikawa nafsul mutmainna. Ikishakuwa hivyo, huyo mtu hatua yake ya mwisho, siku ile ambapo anatakiwa kurejea kwa Mola wake, kuna watu walimzunguka watahuzunika sana. Wale jamaa zake watahuzunika kwa kumkosa yeye, lakini yeye ndiyo kwanza atafungua mlango wa mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu kwanza atatangaziwa, ya ayatuha nafsul mutmainna, e nafsi uliyotulia katika kheri, e nafsi uliyotulizana katika kheri, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, kwamba rejea kwa Mola wako ukiwa umeridhia na umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingie kwa waja wangu wema, wadkhuli jannati, naingia katika janna yangu. Ndugu zangu katika imani, na hii ni fadhila ya Allah na ni rehema yake na ni ukarimu wake kwa mja wake kumwafikisha katika nafsi kama hiyo, ambapo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tutue katika nafsi hizo ambazo ziko katika nafsu almutmainna. Ndugu zangu katika imani, hili jambo sio rahisi kwa mwanadamu kulifikia, inahitaji mujahadatu nafsi. Na ndipo mwanachuoni Ibn Qayyim akasema haitotokea wala haitowezekana kwa mwanadamu kufikia mafanikio au kupambana na adui mwingine yote yule mpaka kwanza apambane vita kali na nafsi yake. As-salafu salih walizingatia kwamba jihadu nafsi, jihadi ya nafsi ndiyo jihadul akbar, ndiyo jihadi kubwa kuliko jihadi yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ni faradhu ain kwa mwanadamu, ni faradhu ain, ni faradhu inayomlazimu kwamba lazima apambane na nafsi yake la amara bisu. Na hii ikija ni faradhu ain, ni kila mmoja kwa nafsi yake, kullu fardin, kila mmoja peke yake analazimika pambane na nafsi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Naam, kwamba ni vigumu sana mwanadamu, mara nyingi sana tunasikika Uislamu tukilalamika, oh bwana Uislamu tunaonewa, Uislamu bwana makafiri wanatuonea, si Uislamu tunadhulumiwa, tupewe haki zetu. Ni kweli lipo hilo, kwa sababu kama ni kafiri muharibu, ni kweli atakuweza kukudhulumu haki zako, kwa sababu pia makafiri wamegawanyika sehemu mbili, kuna muharibu anayepiga vita dini na kuna asiyepiga vita. Anaweza kuwa ni kafiri lakini hapigi vita dini. Lakini ilivyo kwamba pamoja na hayo Msaada mkubwa kila adui tunayosalitishwa kwake ni kutokana na shari inayoanzia kwetu. Ni vigumu sana kupata mafanikio kwa namna yote ile, kupata nusra ya Allah aina yote ile, mpaka kwanza tujue nafsi adui namba moja, tujue namna ya kumshinda, tupambane naye. Na ikitokea mwanadamu akapewa ushindi na Allah dhidi ya nafsi yake, akapambana nayo kikweli kweli mpaka ikatii, ikaingia katika utiifu wa kuingia katika kumwelekeza katika mafanikio mbele ya Mola wake, mwanadamu huyo atakuwa amefanikiwa. Na akishindwa hilo, ameshindwa, yani ameshindwa na ameanguka mwanguko ambao utampelekea mwanadamu huyo hawezi kufanikiwa kwa lolote lile, wala hawezi kufika katika hatua yote ile. Kwa hivyo mwanachuoni Ibn Qayyim akasema mwanadamu atapambana na nafsi yake, jihadi ya nafsi yake katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, apambane na nafsi yake juu ya kukaa chini kujifunza ilmu yake. Na elimu inayokusudiwa namba moja, elimu ya kumjua Mola wake, elimu ya kuijua dini yake, elimu ya kumjua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika kizaazaa kilichoshindikana katika jamii ya Uislamu wa leo ni swala la kujifunza ilmu. Lakini pia jambo liloonekana ni jambo la mwisho kupewa kipaumbele, la mwisho kabisa, ni kuzijenga nafsi zetu kama Uislamu na waumini juu ya misingi ya ilmu, tukamwabudu Allah kwa kumjua, tukaishi maisha kila siku kwa ilmu. Hili jambo limepotea kwa kiasi kikubwa sana katika jamii ya Uislamu. Kidogo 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 wanawake angalau katika baadhi ya maeneo, ni sio maeneo yote, lakini baadhi ya maeneo wanajitahidi kusoma kidogo, lakini kwa wanaume ndio msiba kabisa. Lakini wanaume hao ndio watu wenye majukumu, ndio wasimamizi wa familia, ndio wenye amri, ndio wasimamizi wa wake zao na watoto zao, lakini pia na wale walio chini yao ambao Allah amewapa kawama. Sasa inapotokea Muislamu hataki kujifunza dini yake, hana maarifa katika dini yake, namna ya kusalimika ni ngumu. Kwanza Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema kitu cha kwanza ailazimishe nafsi yake kukubali kuisoma dini yake. Siku moja tulikuwa tukiongea na Uislamu katika sehemu moja katika maeneo, tukawa tunaongelea katika aina za shiriki zilizo katika maisha ya wanadamu. Tena shiriki zenyewe si shiriki ndogo ambazo labda hazimtoi mtu katika Uislamu, bali shiriki kubwa hasa ambazo mtu akizifanya zinamtoa katika dini ya Uislamu moja kwa moja. Lakini tukakuta jamii ya Waislamu wengi wanaishi wakizifanya na hawajui. Lakini msiba mkubwa zaidi ni kuwa kutojua kwao sio udhuru kwamba mbele ya Allah watafika mbele ya Allah waseme tulikuwa hatujui. Sababu kwa kawaida mtu anatakiwa ajue. Usipojua wakati huo si udhuru wa kufanya usichukuliwe hatua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo funzo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba kujifunza elimu ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Bali ikachukuliwa wajibu wa kwanza wa mwanadamu ni kuwa na maarifa ya kujua. Sasa katika mambo ambayo tumegundua, uchunguzi unaonyesha kwamba ukitaka kuona jambo gumu katika maisha ya Uislamu ni kukaa kitako kuisoma dini yao. Hili ni gumu, na ndipo utaona jihadi ya nafsi ilipo. Ni Waislamu wangapi wako tayari kwamba wanakaa kitako? Hapa huenda alhamdulillah mmejaliwa, huenda mmejaliwa nyie, siwezi kuwasemea kwa sababu sijui mnaishije, lakini baadhi ya maeneo mengi katika jamii zetu Uislamu kukubali hata ule muda baada ya shughuli zao, kwa sababu huenda tukashughulishwa riziki zetu kutwa nzima, lakini lisali moja la baina magharibi na isha, kwamba Uislamu wako tayari kukaa msikitini chini ya shekhe wao Sheikh Mrisho, akawakalisha akawasomesha mambo muhimu ya dini yao ambayo yanahusu kuonyesha shiriki na aina zake na ubaya wake, kuonyesha tauhid na umuhimu wake na kadha na kadha, kumjua Mola wao, kujua miko yao, wakajua yapi ambayo yatapeleka kuangamia, yapi yatapeleka kusalimika. Ni mambo ambayo ni magumu katika jamii ya Uislamu, bali huenda mwezi mmoja ukapata, baada hapo hupati mtu. Huu ni msiba mkubwa. Kwa hiyo akasema jambo la kwanza, apambane na nafsi yake kumjua Mola wake, wamjue Allah, Wajue majina yake, wajue sifa zake, wamjue Allah kupitia alama zake na ishara zake. Lakini pili, wa maarifati nabihi sallallahu wa maarifati dini, na waweze aiamrishe nafsi, ailazimishe nafsi kuwa na maarifa ya kujua dini yake ya Uislamu. Nini Uislamu? Ni Uislamu wa kweli? Muislamu mambo gani atakayofanya yamuingize katika Uislamu na mambo gani yanamtoa katika Uislamu? Kwa sababu pia Uislamu kama ambavyo mtu akitamka shahada anaingia katika Uislamu, lakini kama ambavyo mtu akitawadha anaweza akapata udhu, lakini akatokea udhu ukatenguka, pia Uislamu unaweza ukatenguka. Kuna mambo mtu anaweza kafanya Uislamu wake ukatenguka, akabaki si Muislamu. Lakini watu wote mtaani wanamjua ni Muislamu, jina lake ni la Kiislamu, anavaa mavazi ya Kiislamu, anajinasibisha na Uislamu, anafanya ibada za Uislamu, lakini pia yeye anatambulikana kwamba yeye ni Muislamu, lakini mbele ya kitabu cha Allah si Muislamu tena, ni kafiri. Bahati mbaya sana huenda akaja kupata taarifa hiyo siku anapotolewa roho yake, kama wewe uliishi si Muislamu. Kwa nini? Hana maarifa. Lakini maarifa yatampelekea kujua ni kipi kitampelekea kuharibu dini yake. Kwa hiyo kuijua dini ya Uislamu, lakini kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ipi haki yake kwetu, ni ipi nafasi yake kwetu, ni ipi iliyokuwa wajibu kwetu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni mambo ya msingi sana kwetu sisi kuyajua. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, kupambana nafsi katika kumjua, kuwa na maarifa na ilmu katika mambo hayo, katika nyanja ya kumjua Allah, kumjua Mtume sallallahu, kuijua dini ya Uislamu. Lakini hatua ya pili, baada ya kujua, kinachofuatia ni kuyaweka katika matendo aliyojua. Amemjua Allah, amejua dini, amemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuingia katika utekelezaji aliyojua, apambane nafsi kuilazimisha, si kujua tu, bali yale aliyojua yaweke katika matendo na ayaishi katika maisha yake kila siku, kwa sababu ilmu si tu kwamba mtu awe na maarifa, lakini mwanadamu anatakiwa baada ya kupata maarifa, maarifa yale ndiyo yamuongoze kutekeleza yale yanayotakiwa. Tukaambiwa mwana chuoni Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen asema, man alima wa lam ya'mal bi'ilmihi faljahilu aula minhu. Mtu atakayekuwa na maarifa na ilmu, akisimama mashallah, anasema neno mpaka unasikia, akisoma Qur'an nafurahi, akitoa hutuba, akifanyaje, lakini matendo ile ilmu alionayo haifanyi kazi, mtu huyo jahil ni bora kwake anayetumia, anayefanya kile anacho ambacho hakijui, lakini anaweza kusimama walau kwa ujinga wake akafanya baadhi ya mambo, ni bora kuliko mtu. Kwa nini? Kwa sababu yule anayejua hafanyi kazi, inabakia ni mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmilu kamathali himari yahmilu asfara, wale ambao wamepewa Taurati wakaijua wakaisoma, kisha hawakuifanyia kazi, walichokisoma hakikuwaongoza wao, watu hao ni kama mfano wa punda iliyobeba vitabu makubwa yenye ilmu, lakini yenyewe haijui kilichomo ndani yake, amebeba tu mzigo. Hiyo elimu kwake itakuwa ni mzigo. Kwa hiyo wal amal bima alim. Ndugu zangu katika imani, naangalia katika watu ambao wataadhibiwa mwanzo siku ya Kiyama ni watu waliojua halafu hawakufanyia kazi kile walichokijua, hawakupata mwongozo, kupata uongofu kupitia kile walichokijua, na lengo la elimu ni kumuongoza mtu kumfikisha katika mafanikio. Kwa hiyo jihadi namba mbili, hatua ya pili ni kupambana nafsi, kuilazimisha kuyaweka ndani ya matendo iliyojua. Kuna maneno mengi husambaa sana mitaani, mtu akisema yashike maneno yangu usishike matendo yangu. Hao wanachuoni wanasema mfano watu wa namna hiyo waliojua wasifanyie kazi walichokijua, mfano wao ni sawasawa na mtu aliyesimama kwenye mlango wa msikiti anaambia watu kwamba jamani, haya ninayoyasema si ya kweli. Lau kama angekuwa ni ya kweli ningekuwa mwanzo kuyafanyaje? Kuyafanyia kazi. Mimi nayowaambia, yani matendo, ulimi wake wa hali unazungumza hivyo, japo yeye hazungumzi hivyo kwa ulimi wa matamshi, lakini hali yake inazungumza kwamba haya ninayowaambia ni si ya kweli. Yangekuwa ni ya kweli, mimi ningekuwa mwanzo kufanyaje? Kuyatenda.
Kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo kuilazimisha nafsi, na ndugu yangu, unapoambiwa kwamba kufanya kazi unachokijua, sio lazima uwe mwanachuoni mkubwa. Hiki kidogo unachokijua lazima upambane na nafsi kukuingiza, kukitii, kukitekeleza. Mangapi tunajua Uislamu yanajulikana kabisa, lakini tunayazembea, tunayaacha, tunayaharibu kwa kupendekeza nafsi zetu. Lazima tupambane nafsi kuhakikisha tunaipeleka nafsi kutii na kuyafanya kazi tunayaelewa. Lakini jambo la tatu, kupambana nafsi juu ya kufanya dawa katika hayo ambayo umeyajua. Lazima nafsi uilazimishe, kwa sababu dawa ni miongoni mwa kazi ngumu. Na dawa, kuna dawa ya maneno na dawa ya matendo. Na hapo kunahitaji subira, kwa sababu dawa inahitaji subira, inahitaji mujahada, inahitaji kupambana na hali ambazo zinakumba watu wenye kufanya dawa. Kuna vikwazo mbalimbali, kuna matatizo mbalimbali, kuna shutuma, kuna lawama na kadhalika. Na hapo ndipo Luqmanul Hakim akawa amemwambia mwanaye kwamba subira ala maswabaka. Ndio hapo ikafuatia hatua ya tatu kwamba apambane na nafsi juu ya kufanya subira kwa adha atakazozipata katika kufanya dawa. Kuna maudhi, kuna changamoto, kuna mambo ambayo hayakubaliki. Sasa katika mambo kama hayo aipambane nafsi yake ikubali kufanya subira katika adha atakazozipata katika hatua hizo nne. Akizifikia ndiyo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja hasara ya mwanadamu alionayo katika maisha haya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaja mwanadamu kwamba namna atakavyoishi yumo ndani ya hasara kubwa sana, pale aliposema Allah, wal asr innal insana lafi khusr. Allah ameanza kiapa na apa kwa wakati, lakini jawabu ya kiapo akasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Hii aya inatuonyesha ni kwa kiasi gani watu walivyozama katika hasara. Na ukitia jicho ukakaa kwa umakini, ukaangalia kwa macho ya moyo, si macho yaliyo kichwani, ya moyo, ukaangalia hali ya wanadamu wanavyoishi, ukaangalia mbio za wanadamu, ukaangalia harakati za wanadamu, ukaangalia fikra za wanadamu, lakini ukaangalia mitazamo na malengo ya wanadamu, utagundua kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sadakallah, Allah amesema kweli, wanadamu wamo ndani ya hasara. Ni vitu vile tofauti, lengo la kuwepo kwao na mipango yao na mbio zao na harakati zao na juhudi zao, lakini pia na mitazamo yao. Wanadamu wamo ndani ya hasara. Mara ngapi ndugu zangu inaitwa mito ya kheri? Nimesikia shekhe wetu akituambia hapa kunahitajika 300,000 za tenki, tunahitajika nondo. Sikuangalia, nilikuwa naendelea kuswali, lakini huenda hata hazikukamilika. Shekhe, uongo, huenda hazikukamilika zile ulizotaka 200,000, 3,000 tu. Lakini shangaa huo umma unaotoa 3,000, shangaa lije jambo la lahawi. Pengine kuna timu ya Simba na Yanga inacheza hapo, pengine kuna kitu gani kinakuja, pengine nini. Shangaa namna gani Waislamu wanavyotoa pesa zao bila kujali. Sasa sisemi Waislamu tu, bali umma kwa ujumla. Allah anasema innal insana lafi khusr. Ndipo Allah akataja istithna, akaavua na hasara watu walio katika nyanja hizo ngapi? Nne. Na ndiyo sababu za mwanadamu kuokoka na hasara hizi nyanja nne. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Mola aliyeumba mbingu na ardhi, Mola aliyetuumba, Mola ambaye anatuandalia mafikio yetu tukapofikia, lakini aliyetuandalia kila kitu anatuhakikishia kwamba maisha yetu yote ni hasara isipokuwa watu watakaokuwa na mambo haya manne ambayo yamebebwa na jihadi ya nafsi. Mambo manne: ila alladhina amanu wa huwa alilm, Wale walioamini na hutoamini, imani lazima ijengwe katika msingi wa ilmu, ndio ilmu. Walioamini na kutenda matendo mema ndio kufanya kazi ulichokijua. Watawasau bil haqi ndio kuamrisha mema na kukataza maovu kuhusiana haki. Watawasau bisabri na kupeana kuhusiana juu ya subira, ndio wa ataslia wa alhath ala sabri ala aladha fi sabili dawa. Haya ndiyo siri ya mwanadamu kuokoka na hasara. Ndugu zangu, nimalizie muhadhara wangu dakika zangu za mwishoni kwa kutoa wasia. Ndugu zangu, mwanzo wa muhadhara wetu tumeanza utangulizi wetu kwa kueleza kwamba tumo ndani ya safari. Safari yetu, hata kama tuko mtaani, hata kama tunakula na kunywa tukiwa na familia zetu, hatuoni tumehama kwenda Dodoma wala kwenda wapi wala Mtwara wala kwenda Kenya wala wapi wapi, tuko hapa hapa, lakini wapi? Tuko ndani ya safari, na safari hii inaendelea. Lakini pia sisi kufanya nafsi zetu tumeghafilika na safari hiyo sio tatizo. Safari haighafiliki na sisi. Ndio maana chuoni mmoja akasema, nashangazwa sana kuona watu wanajifanya kughafilika kabisa, wakati kumbe mauti hajaghafilika kuwatafuta. Kinachosikitisha kuliko yote, mtaji wetu pekee ni hii pumzi ambayo tumepewa na Allah, tunapumua bado tuko hai, ndio mtaji wetu wa kutufaa katika maisha tunayokwenda mbele yetu. Sasa hasara iliyoje tutakapopoteza muda huu, tukatii nafsi, tukashindwa kuipigana nayo kwa hizi hatua nne, ni hasara kubwa, kwa sababu baada ya kutoka fursa hii hakuna fursa nyingine, bali kinachobaki inabaki tu mwanadamu siku ya mwisho anaomba muda, anaposema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, anaambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kinachobaki min waraihi barzakhun ila yaumi yub'athun. Kweli mwanadamu huomba, hufika wakati mwanadamu akaona mambo ya ajabu sana, sababu anapojiona hana chochote. Huyo malakul maut yuko mbele yake, aliishi ameghafilika, anakimbia mbio kali sana, lakini pia ameiachia nafsi yake kile anachotaka anairidhisha. Inafika wakati anafika malakul maut yuko mbele yake, ndiye anazinu kwamba ala, kumbe nitakiwa kujiandaa kwa ajili ya maisha ya mbele. Wakati kama huo kuomba arejeshwe, bali huomba acheleweshwe japo muda mchache, lakini wakati kama huo nafsi haiwezi kukuruhusiwa wala kucheleweshwa muda baada ya kuwa amefika. Kinachofuatia ni kupelekwa hivyo hivyo akiwa katika hasara na hasara ya kudumu ya milele na milele. Sasa wakati ndio huu, bado uhai tunao, fursa ipo. Nafsi zetu tutambue ni adui wetu namba moja, na kwa hivyo lazima tupambane nazo kuzipeleka kumjua Allah, kujifunza kumjua Allah, kujua dini yake, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyafanyia kazi, lakini kufanyia dawa, lakini kufanya subira juu ya hayo tunayopata. Allah tuwafikishe na kheri. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.